Chochote. Unafikia tu kuna wazazi wengine wanasema tu bora uolewe kwa kuchukua hata bure. Wazazi, naomba muelewe yale mambo mnapitia nyinyi kwenye ndoa, lazima ukae utafakari, useme kwamba mtoto wangu sitaki apitie haya ninayoyapitia mimi. Ni bora ukakaa na mtoto wako kumwelewesha na kumwambia zaidi, amuombe Mungu ili aweze kupata mtu sahihi, kuliko kumshinikiza kumwambia kwamba ni bora uolewe tu, nimechoka kukuona nyumbani, wenzako wote wameolewa. Kuna kauli hizi wazazi wanawaambia watoto wao, wenzako wote wameolewa, wewe unasubiri nini kuolewa? Hivi wewe ni mzazi ambaye kabisa umemzaa mtoto kwenye tumbo lako kabisa, unamwambia kwamba wenzako wote wameolewa, wewe kwa nini usiolewe? Ni bora uolewe tu, yaani hata bure wakuchukue. Nishai kusikia mimi siku moja mzazi anamwambia mtoto wake hivyo kwamba wenzako wote wameshaolewa, wewe unasubiri nini kuolewa? Bora yani kama vipi hata bure tu wakuchukue. Yaani kwamba umemshindwa kumlea, yaani umeshindwa kumwelewesha mtoto wako, kumwelimisha, umeshindwa kumwambia mtoto wako piga magoti muombe Mungu upate kilicho sahihi, umeshindwa kumwambia mwanangu tulia hapa nyumbani, utakula hapa, nitakachokula utakula mpaka wakati wa Mungu ufike, ili usije ukaishi maisha kama nilioishi mimi. Ulishindwa nini mzazi kukaa na mtoto wako kumwambia kwamba mwanangu, nenda kakae mahali fulani, fanya chochote kile, wakati wa Mungu ukifika utaolewa? Kwa nini mzazi unashabikia mtoto wako kuolewa na mwanaume yoyote? Kwa nini unashabikia hivyo? Je, wakati atakapopitia changamoto ni wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza kumwambia kwamba hebu toka huko, kwa kujaungua moto, sio kwako kujafanya hivi, rudi nyumbani, asikunyanyase. Wakati huo wewe ndio uliyemwambia kwamba kwa nini uolewi mpaka leo, ni bora uende ukaolewe huko, nimechoka kukuona nyumbani, wenzako wote wameshaolewa, wewe kwa nini unasubiri mpaka leo hujaolewa? Wakati akipitia changamoto utasikia rudi nyumbani. Kwa hiyo wewe ulimpeleka mtoto wako akaolewe ili arudi nyumbani, si ndio? Maana kwamba kama kweli unatamani mtoto wako aolewe na aje kuishi maisha mazuri, ni lazima ukae na kumwambia ndoa sio kitu cha mchezo. Ni lazima apige magoti aombe. Lazima uwe mkali kwa mtoto wako. Je, huyu mwanaume unayemletea kwangu, umeamua kutoka ndani ya moyo wako uolewe au kuna sababu ambayo imekufanya uolewe naye? Usimruhusu mtoto wako aolewe na mwanaume kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya wakati fulani au kwa sababu ya maisha magumu pale nyumbani, kwa sababu unamuingiza mtoto wako kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo ninakusihi mzazi ambaye mtoto wako bado hajaolewa, kaa na mtoto wako mwambie, kaa mtoto wako mwelekeze, mwambie mwanangu, piga magoti, muombe Mungu. Huu wakati ambao bado hujaolewa, mwambie Mungu akusaidie upate mtu aliye sahihi. Usifikie ule wakati wa kusema kwamba mimi ni bora niolewe na mwanaume yoyote yule. Hii kauli sio nzuri na haina utukufu mbele za Mungu. So unaposema niolewe na mtu yoyote